Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, sehemu niliyopo kidogo kuna kijimvua fulani hivi na sipo studio. Kwa hivyo utakaposikia tu kelele kelele tu hapa na pale sio mbaya. Bwana, nimetoka kuletea story video ya kwake Zuchu akiwa na Diamond Platnumz, ambako Zuchu amemwandalia mapokezi fulani hivi mazito kwelikweli mwanaume wake Diamond baada ya kutoka kwenye show ya CAF. Unaona bwana. Sasa hiyo video nadhani tuiangalie hapa kwa wale ambao hawajaiangalia.
Baby's Back inaitwa hiyo. Kifuatacho TV nadhani wenyewe mnaelewa.
Tutakutanisha tena. Eti nile chukuchuku, mambo yangu yako sawa, nishashiba kukukuku, zote ni choyo na sijali, ndiyo sina waumiza. E Mungu wangu tafadhali kaa.
Sasa wabongo wamekuja hapa na kuzungumza yao, wamekuja hapa na kuandika yao, ambapo huyu akaja akasema kwamba kidada cha watu kimejituma we, anasema basi muoe jamani Simba au kwani kuna dhambi? Maana una dhambi sana wewe. So huyu hapa anasema kidada cha watu bwana kimejitutumua sana ise Kizuchu. Anasema basi muoe Simba kwani kuna dhambi? Una dhambi sana wewe. Kwa sababu kwamba wewe ukiolewa inatosha. Sasa kwamba wivu tu, shughulika na maisha yako. Yakasa kwamba Zuchu hataki kuolewa. Kwa sababu kwamba we mwenyewe huna hata ndoa ya bandia, kazi kufuatilia maisha ya watu tu. Anasema kwamba kuoe akuoe nani? Anasema umeshashindikana wewe. Huyu akasema kwamba ukiolewa wewe inatosha. Kwa sababu kwamba sasa anaye wa kumuoa. Huyu akasema pia kwamba atamuoa tu jamani, tuweni na subira. Kwa sababu kwamba wewe huyo wako tayari kakuoa ama? Kwa sababu kwamba ndoa za siku hizi hazina radha. Anasema wacha tu wakae hivyo hivyo. Yakasa kwamba ilivyo long, anasema kwamba inakwangua makoko. Anasema kwamba na hiyo mijudo mbona nitakufa. Akaweka emoji za kucheka. By the way, hizi ni mistari za Zuchu. Anasema ilivyo long inakwangua makoko. Anasema kwamba na hiyo mijudo mbona nitakufa. Na Diamond anasema kwamba na hizi mvua anasema kuna comment hapa anasema kwamba na hizi mvua mbona Zuchu atajuta. Diamond anasema hicho kitanda kwa jinsi ambavyo kimeandaliwa, anawaambia mashabiki zake kwamba nadhani mnajua nini ambacho kitafuata. Huyu akasema pia kwamba likitanda hilo hilo mwaka wa 7 sasa. Yakaja akasema kwamba sema mtu bwana, ukijifanya mjanja sana mwishowe unakwama kwa demu ambaye hata hautegemei. So wanamuona Zuchu ni mbaya ama vipi? Eti kwamba Diamond Platnumz alijifanya mjanja sana lakini amenasa kwa demu ambaye hata hakutegemea. Kwa sababu kwamba si bora nikose vitu vyote ila nipate demu mwenye akili na roho nzuri kama Zuchu. Anasema hao mademu wenu wenye makalio feki hawafai hata kidogo. Wanaanzaga kuoza upande upande. Huyu akaja akasema amini kaka. Kwa sababu kwamba je, demu wako yeye anamfikia Zuchu? Kwa sababu kwamba hategemei nini? Anasema kwamba hajategemea kama okay. Yakasema kwamba akili za kimaskini alafu wewe ni mwanaume aisee. Kwani Zuchu ana ubaya gani? Huyu akaja akasema kwamba kabisa brother. Huyu akasema pia kwamba Zuchu naye ni demu jamani. Kwa sababu kwamba kwa umaarufu na pesa hapana, ila sio kwamba kwa umaarufu na pesa hapana, ila sio au basi. Akasema huyu akaja akasema pia kwamba hizo zako za kitajiri, wewe ni tajiri namba ngapi duniani? Huyu akasema pia kwamba Allah kujalie mke mwema, wewe ni kijana unayejitambua. Yakasema pia kwamba wanaume asivyo wamekuwa kama mabinti, yani wanamuonea wivu mpaka Zuchu.
Yakasema pia kwamba wanaoza upande upande tena jamani, kwa sababu kwamba ukute ashangedere kwa vile hatumjui. Au yakasema pia kwamba mwanaume unakuwa na akili za kijingo na muonea wivu mpaka mwanamke. Yakasema pia kwamba wewe ndo demu mbele ya Zuchu. Anasema unafikiri kwamba wewe ndo demu mbele ya Zuchu, unafikiri anaweza hata kukuangalia mara mbili, sura ka kanyagio. Yakasema pia kwamba fakti wa kuoa wanakuaga ni simple, lakini yale magubegube makubeli, anasema kwamba hata uyape mwezi au jua, anasema waga hayariziki. Kwa sababu kwamba Zuchu ndo tegemeo kwake, anasema wateseke ukiwa wapi, maeneo gani nyau wewe. Yakasema pia kwamba hayo maua hayawashagi jamani. Anasema kwamba au ni mimi tu ndo. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje ila wewe. Huyu akasema pia kwamba mbona tarehe za period au wenzangu nyie huko mnapewa. So huyu hapa anaona eti hizi ni tarehe mbaya ni za period. Kwa sababu kwamba kilichonichekesha ni kwamba nipo kwenye hiyo period inayozungumziwa. Yakasema kwamba kaka, hata mimi sipewi kweli. Anasema Simba wanacheza na nimeona. Yakasema pia kwamba moyo wa Zuchu nipewe hata kopi yake jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe ungeweza. Kwa sababu kwamba yale anajua vinavyoendelea, lakini don't care, mkubwa sana kuliko Chioma ise. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba kama Diamond Platnumz analala kwenye kachumba haka, anasema kwamba mimi sina haraka ya kuhama kwenye hiki kibanda ninachokaa. Kwa sababu kwamba ndugu yangu tusijifariji hapo hapo, hautaona kabeti. Kwamba hapo hapo hautaona kabati. Anasema wala viatu chini ya uvungu au nguo kwenye kapu. Anasema ila vyumba vyetu vina mpaka risiti za mikeka. So huyu hapa anasema kwamba kwenye hako kachumba kadogo ni kitanda tu, hautaona kabati la nguo wala viatu chini ya uvungu. Yakasema pia kwamba kiukweli hata mimi nimeshangaa sana, yani kama Roji Room. Huyu akaja akasema kwamba mjomba tusihame aisee, tuishi humu humu. Kwa sababu kwamba ndo getoni hapo mwanangu, tusiwe na haraka. Kwa sababu kwamba mimi bwana huwa namuonea huruma sana Zuchu sometimes. Basi tu, yani anatumia nguvu nyingi sana, anajitahidi mwenyewe. Anajitahidi mwenyewe. Uje upande wa Diamond sasa, anamtumia kama mke miaka minne. Miaka minne kwenye mahusiano, hakuna uchumba, hakuna lolote, ni kumlala tu, kumchezea tu, then anakuja kumuoa mwaka mmoja, ndoa chali. Huyu kashaenda kubinya parachichi jingine. Anasema kwamba miaka minne huyu Zuchu anasomea udaktari na wewe Diamond unamchunguza nini sasa? Si umuoe? Anasema umuweke ndani tujue, umuweke ndani tujue. Anasema kwamba kila kitu tunachofanya wanandoa nanyi mnafanya. Okay, huyu akasema pia kwamba maisha ya watu unaandika hayo yote. I hope kwamba I hope you are this focus na maisha yako. Yakasema pia kwamba yani wangekuwa wameweka private maisha yao tusingeandika magazeti haya, ila wametushirikisha mashabiki, tuna haki ya kusema chochote. Wewe ndio una focus na ufukara wako, wewe ndio focus na ufukara wako. Mimi naandika kufurahisha genge, wewe unachukulia maisha serious, okay? Anasema look at me. Anasema kwamba mimi na wewe hatuendani kabisa. Anasema kaa mbali na mimi, sio kila anayecomment humo ni sukununu kama wewe. Anasema kwamba narcissistic. Anasema furahi ukifosi kwamba ukifosi kwamba ukifocus na yako tutaiga. Anasema mbona na wewe una focus na comment yangu, nyambafu wewe.